Amen.
Mungu mtakatifu, tunakutukuza na kukuamini. Sante kwa ajili ya saa hii Bwana, kwa jinsi ambavyo Baba unatupenda. Tunakuinua Jehova, tunakuinua niko ambaye niko Bwana wa majeshi. Mtakatifu uliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni kazi yako mwaminifu uliyetufanya hata sisi tuwepo duniani. Litukuzwe jina lako, lihimidiwe Adonai, mwaminifu, tumaini letu, mfalme mwema. Uliye Bwana, uliye mtakatifu, jina lako litukuzwe. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Ninaipandia madhabahu yako hii Tunduma FM. Mwaminifu, nijalie mtumwa wako, unijalie mtumwa wako kunena kilicho cha kwako, kufundisha kilicho cha kwako. Roho Mtakatifu niongoze katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sizipi nafasi nguvu za giza, kila mitandao, kila connection za kuzimu. Ninakata mawasiliano kwa mamlaka ulionipa kupitia jina la Yesu, nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kitu ambacho tunahitaji kujifunza siku ya leo ni kichwa ni mipango unayoweza kupanga ili itimie. Mipango unayoweza kuipanga ili itimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua namna ambavyo watu wengine unapanga mipango lakini haiwezi kutimia. Unaweka leo kwamba Mungu, ninaomba unisaidie kiweze kutimia hiki kitu, lakini unajishangaa hakitimii. Ninataka tupite kwenye maandiko kadha wa kadha ambayo ili ujue matokeo kwa jinsi ambavyo ilivyo, hasa ili ufanikiwe, hasa ili iweze kutimia kwa jinsi ambavyo umekusudia wewe, ili Mungu akuwezeshe. Umekusudia kwa jinsi ambavyo maono yako ili yaweze kutimia, jinsi ambavyo wewe mipango yako uliyoiandika kwenye mwaka ama miezi 6 ama miezi 2 ili iweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo unahitaji kujua, Mithali 29 ule mstari wa 18. Mithali 29 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikaye sheria. Mithali 29 ule mstari wa 18. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule ashikaye sheria. Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo nimesema, namna ambavyo nataka tutembee kwenye maandiko, kwa jinsi ambavyo labda kama sisi unakuta ikifika tarehe 31 mwezi wa 12 lazima tuwe na mipango ambayo tunaipeleka mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu atuwezeshe na atusaidie ili tuweze kuitimiliza hiyo mipango ambayo imekusudiwa, hasa kwenye mipango tuliyoiweka ya kawaida, lakini pia ya utumishi, namna ambavyo Mungu atuwezeshe. Kwa hiyo ikifika tarehe 31 mwezi wa 12, vile ambavyo tunavyoamkia tarehe 1, kwa inavyogonga saa 6 kamili ya tarehe 1, tunaleta hoja, tunaleta Ile mipango ambayo tumeipanga. Kwa hiyo kama ni mipango mikubwa iko 13 tunaiweka 13. Kama ni mipango iko 10 tunaiweka 10. Lakini lazima tuingize kwenye mwaka tunaoingia. Ndiyo maana Mungu amesema niweze kutembea na neno hili ili mtumishi wa Mungu, na saa nyingine wewe ambaye hauendi kanisani lakini kwenye mipango lazima uiweke. Tofauti yake ni kwamba tunaingiza kwa Mungu, lakini wewe unaweza ukaiandika. Ni kwa jinsi ambavyo unahitaji kufanikiwa ili ile mipango yako itimie. Kwa hiyo kama tukiingiza, kwa hiyo tunaanza Januari tumeshaingiza mipango yetu. Kwa hiyo tunavoanza Januari tumeshaingiza mipango yetu. Kwa hiyo kufika Disemba mwezi wa 12 tarehe 31 lazima tuweze kuiangalia mipango tuliyoiweka. Ipi Mungu amejibu, ipi Mungu hajajibu, ipi Mungu amesema subiri, ipi tumejibiwa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukiipeleka tunaona matokeo kwa jinsi ambavyo Mungu akijibu mipango mingi ambayo tumeiweka. Na ndiyo maana niko hapa kukutia moyo kwa jinsi ambavyo umekata tamaa, unaona ni kama haujibiwi, unaona ni kama Mungu hafanyi, unaona saa nyingine hauendi kanisani, lakini unaona ni kama akili zako ni kama unaferi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mithali 29 ule mstari wa 18 niliyosoma inasema hivi: pasipo maono, yani kama ndani yako hakuna maono, ina maana inasema heri mtu yule ashikae sheria. Kwa nini? Kwa sababu maono, unatembea kwenye matokeo ya kile ambacho unakusudiwa Mungu akuwezeshe, au unakusudiwa uwezeshwe ili uweze kuishi maisha fulani ambayo ni maono ya kwako, lakini ndani yako kukipoteza yale maono ni kwamba huwezi kwenda, kwa sababu ndani yake unahitaji kufuata maono yako ni nini. Ndiyo maana unaweza ukaulizwa, labda unasoma chuo kikuu au unasoma darasa la saba, maono yako ni nini? Mtu anasema saa nyingine mimi ninataka maono yangu nikawe afisa TRA. Mwingine anasema ninataka maono yangu nikawe mbunge. Kwa ni kitu ambacho umekipanga, lakini ndani yako unahitaji kukitekeleza kwa jinsi ambavyo ndivyo unavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo unasoma, unafikiri ubunge, unasoma saa nyingine unafikiri ukuu wa mkoa ili usome saa nyingine mambo ya utawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama neno la Mungu linasema pasipo maono watu huacha kujizuia, na bali anaheri mtu yule ashikae sheria. Kwa hiyo pasipo maono ni kwamba ndani yako huwezi kujizuia. Kwa nini mwingine hawezi kuelewa vizuri huu mstari? Yaani unaweza ukapanga mipango yako kwamba mwaka huu nataka nijenge nyumba, au mwaka huu nataka nifungue duka. Kwa hiyo kama hujapanga huo mpango, ni kwamba fedha zitafika za kufungulia duka. Huwezi kufungua duka kwa sababu unajishangaa umepata hela, unaelekeza sehemu nyingine ambayo si maono yako, si mipango yako kwamba uwe hivyo, lakini unajishangaa tayari umejiingiza ambacho sio. Mwingine hawezi kunielewa vizuri. Iko hivi, unaweza ukaenda hotelini ukapanga, ninataka nikifika ninywe chai labda 1000, alafu nikanywe na mandazi mawili labda 1000 na yenyewe mandazi utumie 2000. Sasa kama ndani yako hakuna maono yale ambayo mipango uliyoipanga, Ina maana unaweza ukafika hotelini ukakuta kuna mtu ameagiza kuku mzima, ambao kuku mzima labda ameagiza 35,000. Kwa hiyo ukiingia kama hakuna maono sasa, ukiingia mle ndani unajishangaa, kuna mtu ameagiza. Ina maana unasahau mpango na unasahau maono yale ambayo we umeenda pale umepanga kwamba ukale shilingi 2,000, alafu unajishangaa tayari umeingia na wewe kwenye kusema kama kuku, kumbe kuku hizi ziko hivi. Hakuna maono sasa. Unajishangaa unasema hebu na mimi niletee kama huyu. Kwa nini? Kwa sababu huna mipango. Lakini kama ndani yako umebeba mpango wa kusema ninataka niwe hivi na nahitaji kubalance hivi, nahitaji kwenda hivi, ina maana, ndio maana nasema mtu usipojizuia, yani kama hakuna kinachoweza kukuzuia kufanya kile kitu ambacho hujakipanga lakini kimefika binivu, alafu umekichukua, alafu umekiweka kwenye matendo, tayari umefeli kwenye mipango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umefeli kwenye mipango, ni kwamba ndani yako kutimia lile jambo ambalo umesema nataka kufungue duka, haliwezi kufungua duka kwa sababu ndani yako unakutana leo umeweka 10,000 mfukoni, unakutana wanauza samaki njiani, wanauza 12,000, alafu wewe wazo lako ni kutumia 10,000, mwingine unanunua hayo unaweka kwenye lambo, alafu unasogea mbele unajishangaa tena wanasema wanauza paja la mbuzi, wanauza shilingi ngapi? 25,000. Unasema weka, unaenda. Kwa nini? Unaanza kuchukua vile vitu ambavyo si matumizi yake au sio mpango wako kufanye vile. Ni kwamba mpango wako ulitaka kutumia 10,000 sokoni, alafu unajishangaa umetumia 30,000. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ina maana kitu cha kujizuia, ina maana kinashindikana kwako. Kwa hiyo kama kitu cha kujizuia kinashindikana kwako, ni kwamba unajishangaa unafika muda sasa wa kile ambacho umepanga kuwa na duka, huwezi kuwa na duka. Kwa nini? Kwa sababu hela zinaishia pasipo maono. Pasipo maono, ina maana neno inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa nini huacha kujizuia? Kwa sababu wanaanza kutoa hela asipo nani, asipopenda. Okay, umepanga unataka uende Dar es Salaam, umefika kwenye basi, umekata tiketi, alafu ghafla umefika unaona uwanja wa ndege huko pale, unawambia nimesha change, naenda kutumia 400,000 au 500,000 kwenye nauli ya kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tayari Dar es Salaam ilitakiwa uende kwa 60. Kwa hiyo ghafla umeharibu kile kitu ambacho unahitaji kuenenda nacho. Kwa nini? Kwa sababu utakuja kujishangaa hakuna kinachoendelea kwenye kile ambacho mipango ulivyoweza kupanga. Kwa hiyo hakitaendelea kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kinazuiliwa, hakuna kitu ambacho kinaweza kikakupa target, kikakupa matokeo ya kile ambacho unachohitaji, kwa sababu hakuna mtu duniani ambaye amezaliwa hapa duniani ambaye ndani yake hakuna anachofikiri. Kwa ukikuta hakuna unachofikiri, hebu fikiri kwa upya namna ambavyo unahitaji kupanga mipango ili utembee kwenye mipango ambayo itimie, ambayo ikuletee matokeo ya kile ambacho unachohitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Isaya 41 ule mstari wa 21, Isaya 41 ule mstari wa 21, neno la Mungu linasema, leteni hoja yenye nguvu. Leta hoja zenye nguvu. Huyo ni Mungu anamwambia Isaya. Huyo ni Mungu anajifunua kwa Isaya. Kwa hiyo ndani ya Mungu ukipeleka hoja nyepesi ni kwamba naye hapendi, kwa sababu mwingine hawezi kunielewa. Unaweza ukawa na uwezo wa kuwa na 100,000, Alafu unaleta hoja kwa Mungu, unamwambia Mungu, ninaomba unipe 20,000. Wakati una uwezo wa 20,000 iko chini ya 100,000, una uwezo wa kuwa na 80,000 iko chini ya 100,000, lakini wewe unaomba unasema, Mungu ninaomba unisaidie ili uweze kunipa 20,000. Kwa hiyo tayari Mungu hapendi hizo hoja. Mungu anataka umletee kwake hoja yenye nguvu. Kwa hiyo kama ukileta hoja nyepesi kwa Mungu ni kwamba wewe huwezi kumuona Mungu, lakini pia na Mungu hawezi kuona kile ambacho unaweza ukaomba kwake, lakini ndani yake kinategemea wewe ulivyo, kwa sababu ndani Mungu anasema leteni hoja yenye nguvu. Hiyo ni Isaya 41 ule mstari wa 21. Kwa hiyo ukileta hoja nyepesi na ndani yako ni kwamba unatengeneza matokeo ya kile ambacho Mungu hajisikii vizuri, kwa sababu unahitaji tengeneza. Wewe una 100,000 ndio uwezo wako wa kukamata. Kwa hiyo kama uwezo wako wa kukamata ni 100,000, kwa nini usiombe kwa Mungu, mwambie ninaomba unipe milioni 4? Hiyo ni hoja yenye nguvu kwako, kwa sababu 100,000 ndio uwezo wako. Kwa hiyo kama ukileta unasema ninaomba unipe 90,000, ni kwamba ndani yako kwanza wewe mwenyewe hutamuona Mungu, kwa sababu utaona ni kama 90 iko chini ya uwezo wako ambayo wewe unaimudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi ambalo unahitaji kufahamu we msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Lazima tafuta hoja ambazo Mungu kiasi kwamba akisikia yanaone kwa kweli nikitoa hiki kitu, hata ye mwenyewe kwenye akili yake atasema ni mimi. Kwa hiyo anavyoanza kukupa hicho kitu, kwa sababu mipango yako, usipange mipango miepesi. Ukipanga mipango miepesi ambayo iko ndani ya uwezo wako, ni kwamba ndani yako uwe na uhakika unafeli. Wewe una duka la milioni 10, unamwambia Mungu ninaomba unipe duka liongezeke, labda liwe la milioni 9, wakati milioni 10 unayo, ndani yako unafeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa na duka ambalo lina milioni 10, saa nyingine unaomba duka la milioni 50, ili kwamba likitimia utamuona Mungu, kwa sababu hutasema ni wewe, kwa sababu wewe ni ndani ya milioni 10, lakini Mungu ametenda la milioni 50. Hapo ndipo utakapoona kwamba ni Mungu anatenda. Kwa hiyo Mungu anasema leta hoja zenye nguvu. Kwa hiyo hoja nyepesi kwa Mungu hazipendi, au mipango miepesi kwa Mungu hapendi. Kwa hiyo kama hapendi, unahitaji kufahamu na kujua, mtazamaji wangu wa Ebeneza TV na msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anahitaji, anasema nileteni hoja yenye nguvu, wewe unaleta hoja nyepesi. Kwa hiyo ujue matokeo yake ni kwamba unafeli. Kwa hiyo lazima utembee kwenye vitu ambavyo kiukweli hata Mungu akitenda, kiukweli hata Mungu akifanya, useme kwa kweli amefanya. Wewe una uwezo wa kununua gari milioni 2 au milioni 10, alafu unaomba gari kwamba Mungu akupe gari la milioni 3. Huo kwako sio shida, na watu wengine hawaelewagi. Kuna matokeo ya miujiza na kuna namna ambavyo unaweza ukapanga kwenye mipango alafu itimie. Lakini muujiza, watu wengi wanajua kila kitu kinachokuja kimekuja kwa miujiza. Muujiza kanuni yake haudumu. Muujiza kanuni yake haudumu. Na ndio maana kwa wana wa Israeli walikuwa wakila kwale, ile ndio ilikuwa miujiza, alafu inatokea. Na ukija muujiza kwako huwa haudumu. Kwa hiyo mpango ukija ndio unaodumu, kwa sababu mpango uko tayari kwa ajili ya kile ambacho umekifanya alafu nakisimamia. Lakini muujiza unakuja, Mungu analeta muujiza kwako ambapo anagundua umefika hatua ya mwisho, unaweza ukakata tamaa kumwabudu Mungu, ndipo anapokuletea ili Kumwakilisha yeye, ili uone kwa kweli Mungu ameniwezesha. Lakini muujiza haudumu. Muujiza ni kitu ambacho kinamwakilisha Yesu alafu kinatembea. Unaweza ukawa una shida na 100,000. Wakati una shida na 100,000 alafu 100,000 haipo, Mungu akaona imani yako itaenda kutindika, au una shida na 10,000. Kwa hiyo kama inaenda kutindika, Mungu ataleta mtu ambaye akuletee 10,000 au 100,000, ili kwamba akikuletea, ili atransfer anayesifiwa kwenye ile aliyokuletea 100,000 ni kwamba anasifiwa ni Mungu, kwa sababu analeta kwa sababu ya Mungu, kwamba unaweza ukazimia njiani. Ndio maana nakuletea haraka haraka kwamba haya, huyu amefika mwisho, kwa hiyo anaweza kukata tamaa. Ndiye anatuma mtu, anasema nenda kampe yule hiyo hela. Kwa hiyo mtu anakuja kukupa hiyo hela, na unasema kwa kweli nimemwona Mungu, yani kama isingetokea kwa kweli sijui ningefanya nini. Kwa hiyo ni muujiza ambao unakuja kukuwezesha kile ambacho unahitaji kukitransfer ili kiweze kukusaidia ili uweze kuvuka sehemu ambayo ulikuwa umekwama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama ndani yako huwezi kujua hiki kitu kitakutesa. Ndiyo maana kwa Isaya anasema leteni hoja yenye nguvu. Kwa hiyo hoja nyepesi Mungu hapendi. Kwa hiyo hoja ambayo ni ngumu ndiye anayotaka Mungu. Anasema leteni hoja yenye nguvu. Kwa hiyo hoja yenye nguvu ndiye ambayo hata wewe utamuona Mungu, utasema kwa kweli Mungu ametenda. Kwa nini? Ukifikiri ndani yako utajishangaa kwamba kwa kweli mimi peke yangu siwezi. Kwa nini? Kwa sababu, lakini ikiwa ndani ya uwezo wako hutamuona Mungu, kwa sababu utasema ni akili yangu. Hapana, ni akili yangu. Lakini kumbe Mungu anataka akupe vitu vyenye nguvu ambavyo omba vitu, panga mipango yenye nguvu ambayo ukifika mahali ni kwamba Mungu amejibu hili, Mungu hajajibu hili, Mungu amejibu hili, Mungu. Lakini ukisimulia hata watu wanashangaa. Kwa nini? Kwa sababu ni hoja yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiishi kwa miujiza. Usijaribu kuishi kwa muujiza. Muujiza nimesema ni kitu ambacho kinapita. Muujiza haudumu. Hiyo ndiyo kibibilia unahitaji kufahamu. Lakini mipango ndiyo inayodumu. Mipango na maono yako ndiyo anaweza kudumu kwa kuyasimamia kama huwezi kuyapoteza. Lakini usipoyasimamia ni kwamba hayawezi kuja, kwa sababu ndani yako ya wenyewe yanataka matokeo ya kile ambacho unahitaji kuenenda ili Mungu aweze kujitukuza kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki Yeremia 32 ule mstari wa 27. Yeremia 32 ule mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, je, kuna jambo gani gumu mimi nisiloliweza? Neno linasema ni mimi Mungu, ni mimi Mungu wa watu wote. Anasema je, kuna jambo gani gumu nisiloliweza? Kwa hiyo kama hakuna jambo gumu asiloliweza, uwe na uhakika hakuna Mungu ambacho anaweza kushindwa kwako. Kinachoweza kushindwa ni wewe, matokeo ya kuamini kwako ndicho ambacho unaweza ukashindwa. Hiyo ni Yeremia 32 ule mstari wa 27. Anasema je, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo anasema kuna jambo gumu gani nisiloliweza? Kwa hiyo Mungu hakuna jambo gumu kwake. Jambo gumu kwako liko kwako wewe kuamini kwamba kutembea kwenye ule mpango ambao umeomba kwake, kupanga kwenye ule mpango uliopanga kwako, ndiyo inaweza kukuletea matokeo ya kile kitu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Mungu haoni kitu kigumu duniani, haoni. Lakini ndani yako kifeli ni kwamba inakupa matokeo ya kile ambacho huwezi kupata kwa sababu ndani yako huamini. Kwa hiyo kama huamini ni kwamba matokeo hayawezi kutokea. Lakini yeye anajieleza kwenye Yeremia 32:27 anasema je, Kuna jambo gani gumu mimi nisiloliweza? Je, kuna ugonjwa gani mgumu asiloliweza? Je, kuna jambo gani, kuna nyumba gani ambayo kwako unaona ni ngumu ambayo Mungu hawezi kuiweza? Yeye anasema ni Mungu ambaye hakuna jambo ambalo asiloliweza. Kwa hiyo kama hakuna jambo asiloliweza, ni kwamba yuko tayari kukujibu kile ambacho unahitaji kufahamu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye ni Mungu wa watu wote wenye mwili. Kwa hiyo kama ni Mungu wa wote wenye mwili, ni kwamba yuko tayari kujibu hiyo mipango yako unayopanga. Usijaribu kuferi. Kama unaferi, uwe na uhakika ni wewe unaferi, lakini sio Mungu. Yeye anasema hakuna jambo gumu ambalo hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu, Luka 5:22, Luka 5:22, Yesu akaona kwenye hoja zao, Luka 5:22, akaona kwenye hoja zao, kwenye mioyo ya watu wanahojiana kwamba ni kama Mungu hawezi. Kwa hiyo akajaribu juu ya namna ambavyo kuambia kwamba mioyoni mwenu hamuniamini mimi, mioyoni mwenu. Kwa hiyo anasema mnahojiana kwenye mioyo yenu. Kwa hiyo ndani yako msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, unahitaji weka kumwamini Mungu, kwa sababu Mungu ukiweka kwenye mipango yake anakuletea vitu thabiti, kwa sababu yuko tayari kukujibu, kwa sababu duniani na mbinguni na kuzimu mtawala ni Mungu. Ndio maana shetani alinyang'anywa ufunguo. Kwa hiyo kama alinyang'anywa kuzimu ufunguo, uwe na uhakika shetani hana kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa kwa Mungu. Wewe ambaye hujaokoka, nenda kwenye kanisa lolote, nenda kaokoke ili uwe na Mungu. Lakini wewe ambaye unasimamia mipango, simamia mipango, visipite vitu pembeni, visipite vitu ambavyo nani. Na ndio maana tutasema kwa jinsi ambavyo Mungu anatuwezesha. Kwa hiyo na wewe nakusii mtumishi wa Mungu, nakusii wewe mwana wa Mungu, wewe ambaye unamtumikia Mungu, wewe ambaye haumtumikii Mungu, weka mipango yako vizuri ili Mungu aweze kujidhihirisha sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu anatenda kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu yeye ni Alfa, Mungu yeye ni Omega. Kama ni Alfa na Omega, uwe na uhakika yeye hakuna kitu kinachomshinda. Ndiyo maana anasema kuna kitu gani cha kumshinda yeye? Hakipo. Ndiyo maana anasema leteni hoja zenye nguvu, ni kwamba hataki tu hoja twepesi. Ndiyo maana anasema pasipo maono wacha watu kujizuia. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji utembee kwenye mipango. 2000 cheki 2024 umefanya nini? 2024 ulipanga ufanye nini? Kwa hiyo Mungu anataka usimame kwenye matokeo ya mipango unayoipanga ili iweze kutimia, ili mafanikio yako yaweze kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Unayetaka kuuliza maswali, unayetaka kuandika message, namba yangu ya simu 0753 697 281 kwa ushauri zaidi. Mwaminifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu. Baba, tunakuinua. Baba, tunakutukuza. Sante kwa ajili ya ujumbe wako ambao umeachilia kwa siku ya leo. Tunalibariki na kukutukuza Jehova. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wawezeshe Baba wasikilizaji wangu wa Tunduma FM, watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Mungu mtakatifu, wafungue mazingira ambayo si salama kwao katikati ya mipango yao. Baba, na wakabidhi mikononi mwako. Kajibu sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umewakusudia. Jina lako mwaminifu lihimidiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe Adonai, kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba mwaminifu na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu.
Amen.